Kwanza msinong'one.
Msinong'one.
Hizi taarifa za kwamba Mangungu amesusua timu zina ukweli kiasi gani?
Na kijana
Maana ni mwandamizi wa taarifa za uchunguzi.
Tajiri wa Simba, Mohamed Dewji ameisusa timu katika nyakati ambazo fedha zinahitajika ili sajili zifanyike na kuhudumia timu kwenye maandalizi ya michuano ya kimataifa. Inaelezwa kuwa tajiri amegoma kupokea simu za viongozi wenzie, hivyo Mangungu ameamua kuendeleza mipango yote kwa kutumia fedha za ndani ya klabu.
Sawa, hii taarifa kwamba Mo amembwagia timu mwenyekiti.
Kuna taarifa za kutokupokea simu.
Taarifa kwamba hana ushirikiano, usajili dakika za jioni.
no, hiyo bora hiyo kwa Mr. Mohamed ni kawaida.
Hiyo kutokupokea simu.
Yaani kuto nani tena wakati katika wakati ambao mwafaka mnataka kufanya jambo. Hiyo kawaida. Yaani kwake ni kawaida. Huwa hana shida na hiyo.
Lakini viongozi kwa nini hawatoki kusema?
Kwa hiyo mnaweza mkafika dakika za mwisho Ndio maana mwenyekiti pale akakwambia bwana Simba ni ya kila mtu.
Viongozi wanafunika.
Kwa hiyo kama yeye amewajibika, amewajibika kwa sababu ya Simba. Si ndio akasema hapo? Yaani kama amewajibika ni kwa sababu ya Simba. Kwa hiyo Simba ni ya kila mtu.
Ya kila mtu.
Kwa hiyo ni kwamba
Sasa
endelea.
kama mwingine hawezi kuwajibika, labda hawezi kupokea simu kwa ajili ya utaratibu, na siku zinakwenda, usajili unakaribia, dirisha linakaribia kufungwa, hakuna mabadiliko yoyote. Na sengine ulisema kwamba bwana, katika siku za karibuni na mimi miongoni mwa vitu ambavyo nitasaidia ni issue za usajili, issue ya complex pale Bunju, si nini. Haya mambo mengine yanakuwa hayaeleweki, unakaa kimya. Lakini ni shida, watu wanaenda kusafiri, hausikiki, hauonekani. Kiulizwa bwana vipi, ulikuwa una share safari zote, so unasubiri mpaka tujafika bana, bana hatuna hela. Alafu sasa unakupa unakuja ili wana Simba wakuone kwamba bana mimi ni si mbona nikatiza hapo sija
Lakini maestro, kwenye pointi yako mbona
Malizia kwanza.
kwamba mimi
isema
Ngoja maliza.
ndo mwenyewe bana, kwa hiyo hii nitatoa mimi. Yaani watu wakusikie kwamba umetoa, akatoa fulani ametoa. Hii si sawa. Kwa hiyo umeuliza swali kwamba la kutopokea simu, sio, na sio mimi, ni viongozi wenzangu wanaosema, wanaokana.
wanaosema
Kwa hiyo bwana apokei. Sio mimi. Wow.
Ila sasa
Kwa ukisikia yanazungumzwa, usidhani yanazungumzwa nje kwamba mimi naendelea kutunga, Wilson labda katunga, mtu mwingine katunga.
hapo hapo kwenye hili ambalo tunalizungumza, kama safari hii ni kweli imetokea Bwana Mo hajapokea simu, lakini tumeona usajili umefanyika, kumbe inawezekana Simba kufanya vitu vyao bila Mo Dewji.
Sasa hii tunu hao sasa, hiyo ni red alert. Ndio maana mimi usitue nasema hao wanakuja na kuondoka hao. Wakija kuondoka kutakuwa kuna shida. Na nadhani issue ya ile ya mchakato wa mabadiliko ndo kidogo imerudisha watu nyuma wengine. Sasa unaona kama serikali inakwambia hapana, inasisitiza bana mchakato, mwekezaji lazima mwekezaji wa tatu na nini, kuna taratibu, katiba imeshakwenda.
Tatu ya.
Sasa wewe unahisi kama mimi sio sina nafasi hii kama nilokuwa nayo mwanzo, lazima haya mambo yote yatatokea. Lakini kwa mwana Simba mwingine anayesikiliza hajui. Yeye ukimuuliza atakwambia mimi namjua fulani. Mimi bana mimi namjua fulani. Sasa na ukiona hivyo ujue huyu mwana Simba ambaye ameanza kushabikia Simba 2010, 28,
Sasa
Ila zimepatikana mzee.
2008, 0, lakini kiukweli taarifa ambazo nazo kabisa 100%, hata haya mabadiliko ambayo unaona wachezaji haraka haraka, kiukweli ni uongozi wa klabu ya Simba ambao chini ya mwenyekiti Bwana Mangungu.
Umepambana.
mtazamo wangu
Wengine wanaweza kusema wanampiga debe. Hapana, wamepambana kiukweli kwenye hili yes, wamepambana, wamefika hatua hiyo, na kilichotumika hapa ni rasilimali ya club mpaka kupata wachezaji hao wapya na nini, kwa sababu Simba hivi karibuni imeuza wachezaji wawili, imemuuza
Aua.
Jean Charles Ahoua.
Ahoua pamoja na Mukwala. Hao wameuzwa.
Wamepata mpunga wa maana.
Kwa hiyo wametumia vizuri rasilimali ya klabu kwa ajili ya kuboresha maboresho hayo ambayo yalikuwa yanatakiwa. Kwa hiyo
Kwani nini kipo katikati kati ya Mo na Simba Sports Club hadi kufanya kazi kwa kubembelezana? Kwa sababu Wilson, yani mpaka mtu anasema simu hapokei. Yani hapa kuna makubaliano gani hapa kati?
Je, Mo ni mfadhili ndio maana anadeka, anadengua, hataki kupokea simu? Maana kama mmesaini mkataba wa kibiashara kuhusiana na taasisi fulani kwamba amekiuka vipengele vya mkataba, kwa nini wanabembelezana Mo na Simba?
Kwani hata jezi wanazovaa si ziko vile vile?
Yaani kwa nini kuna mabembelezano hapa?
Mo iko pale namna hii inapepea.
Nafikiri Mkongo amegusia pale issue ya mchakato. Mchakato huu wa mabadiliko. Sio? Kwa mujibu wa taarifa nafikiri huo ndo unamfanya kidogo tajiri kama anarudi nyuma hivi.
Umemvuruga kidogo.
Yes, kwa sababu kama wote tutakuwa na kumbukumbu, mchakato huu tajiri yeye ndo aliuanzisha. Sio? Na mategemeo ni kwamba baada ya mchakato ukisha kamilika yeye atakuwa na umiliki mkubwa wa timu, si ndio? Lakini kama ambavyo tunafahamu kwamba katiba ilipita, si ndio? Simba amepitisha katiba na katiba inazungumza wamiliki ambao hawapungui watatu.
Katiba ipi unasema mpitisha? Ile kwenye uchaguzi uliopita?
Yes.
Alipitisha nani?
Ya, wewe uko nchi gani?
Katiba ilipitishwa pale?
Wewe uko nchi gani?
Ile umeme ukatika
Ile umeme ukatika to katiba imepitishwa?
Au umekuja leo?
Imepitishwa.
Katiba ishapita shehe. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri sasa hivi wanachosubiri ni baada kwa katiba imepita ile imekwenda serikalini iweze kurejea, waendelee na michakato mingine. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri hayo yote yanaletwa kwa sababu ya ule mchakato. Na ndio maana hata pale wakati kwa mfano tunagusia mchakato wa Young Africans tukasema hatutegemei labda Ghalib Said, si ndio?
Ndio.
Labda awe ni miongoni mwa wale watu watatu, kwa sababu na Yanga pia ni watu ambao hawapungui watatu. Aje kuwa ni sehemu ya wale watu watatu, kwa sababu kwa kiasi kikubwa sana GSM yeye ndo amefinance huu mchakato. Nakumbuka Yanga kwenda La Liga kujifunza, kupata uzoefu, amefinance huu mchakato kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hata mkienda mezani kwa maana ya kutaka kushindana, mtu ambaye ameanzisha huu mchakato, yaani kwa mfano wanasema wewe uandae kanuni za mashindano ambayo pia na wewe unashiriki, obviously wewe utakuwa na advantage. Kanuni umeziandaa wewe na kwenye hayo mashindano na wewe unashiriki.
Kwa hiyo ndio hicho kinachomsumbua Mo Dewji.
Yes, hicho kwa kiasi kikubwa sana kinampa shida, kwa sababu otherwise hawezi tukua hana, labda amezima simu kama ambavyo inazungumzwa, hawezi tukua ghafla tu haonyeshi ushirikiano, kwa sababu huyu ni mtu ambaye tunafahamu kwamba ana mapenzi makubwa sana na Simba Sports.
Ushirikiano ya
Wilson, kuna kusajili wachezaji na kuwahudumia wachezaji.
Yote hayo yapo na anatakiwa kwenda sambamba.